Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kapaka TV? I go by the name J Voice Mtumbadi. Leo ni siku nyingine tena bwana, tumekuja kukuletea Mr Pimbi. Huyu jamani maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akizungumza mengi sana kuhusiana na watu wake wa karibu kama vile Harmonize, na juzi Harmonize ametoka kupiga show kubwa sana ambayo imekuwa ni ya kihistoria na amezungumza mengi sana mitandaoni. Leo tumekuja kwa Mr Pimbi bwana, naye pia aweze kutupa mtazamo wake kuhusiana na show kubwa ya Harmonize. Bwana Mr Pimbi, mambo vipi?
Safi mzee baba, mambo nani?
Shwari, uko poa kabisa?
Karibuni sana.
Asante sana. Eh bwana, juzi tumeona huyu Harmonize amefanya jambo kubwa sana pale kipande cha Mlimani City. Na jambo alilofanya limekuwa la kihistoria kwa sababu haikuwahi kutokea msanii wa Bongo Flava kutoa album afu mgeni rasmi akawa ni rais wa nchi.
Kabisa.
Kwako hili limekupa mtazamo upi?
Kwanza ni heshima kubwa sana. Ni heshima ambayo hakuna msanii yeyote wa Bongo Flava amefanikiwa kutengeneza heshima hiyo.
Ndio.
Na hayupo msanii wa Bongo Flava ambaye atafanya uzinduzi wa album ama events yoyote ambayo itakuja kuwa recognized na kuwa na heshima kubwa kama hiki ambacho Harmonize amekifanya. Nasema hivyo kwa sababu utamwalika nani?
Sahihi kabisa. Ndio.
Utamwalika nani? Maka Harmonize amemwalika top of the country, rais wa nchi, mama yetu kipenzi.
Sahihi kabisa. Na
Wewe unaenda kumwalika nani?
ndo hapo sasa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu nilishawahi kusema kwamba mmoja ya wasanii ambao wanakuja kufanya mapinduzi makubwa ni pamoja na Harmonize.
Sawa sawa.
Nikisema hivyo namaanisha sio kwamba wasanii wengine hawajafanya mapinduzi. No, tuna appreciate kwa kitu ambacho wasanii wengine waliotangulia wamekifanya. Tunaye Sugu alifanya mapinduzi, wakina Fandesele, wakaja kina Solveng, wakina Juma Nature, wakina Professor J, wakina Dully Sykes, Lady Jaydee, Resi, mpaka akaja Diamond Platnumz kwenye kizazi chake, akaja Rich Mavoko, akaja Alikiba, na sasa tupo kwenye kizazi cha Harmonize.
Sahihi kabisa. Kwa nataka kuniambia sasa hivi hichi ni kizazi cha Harmonize.
Hiki ni kizazi cha Harmonize bro. Wakati Diamond yupo katika kizazi chake, yupo katika nyakati zake, kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinafanyika.
Sawa sawa.
Bro, unaweza kushindana na vitu vyote lakini usishindane na nyakati.
Sawa sawa, muda kitu mwingi.
Yaani muda hata sekunde moja ukishakupita, yani imekupita hiyo tayari.
Nimekupita hiyo.
Alafu usishindane na kudra za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Nikisema hivyo namaanisha ukimwangalia Harmonize sasa hivi hatumii nguvu kubwa sana kama aliyokuwa anatumia awali kipindi kuna na Kajala na kiki zilikuwa nyingi na vitu vilikuwa ni vingi sana, lakini nowadays is simple tu.
Na
Imagine, angalia uzinduzi Harmonize alivyoufanya, umekuwa na promo gani?
hamna promo kubwa.
Hakuna promo kubwa kwamba sijui atafanya hivi media tour, aende kwenye media akazungumze juu ya, hakuna kitu hicho. Lakini umeona uzinduzi umekuwa ni mkubwa.
Mkubwa sana. Yaani kwa Afrika Mashariki ndio uzinduzi mkubwa na ilikuwa gumzo.
Sasa haya ndo mapinduzi tunayoyasema sisi. Na ukitaka kujua ishara za kwamba huyu ndio msanii mkubwa, hizi ndo ishara kufikia level ambayo rais anaweza akakubali wito wa kualikwa na wewe.
Sahihi kabisa.
Lakini sio wito tu. Rais pale Mlimani amekaa zaidi ya masaa mawili, lisali moja na nusu,
Akimsikiliza yeye.
akishiriki pia tukio la Harmonize. Tumeona watu wengi, hata marais wanaalikwa wa nchi mbalimbali, hata hapa nchini kwetu, akija kwenye events atakaa dakika 10, dakika 30 anaondoka zake. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kufuata protocol.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Protocol za kiserikali ndo zinataka hivyo. Lakini umeona mama amekaa zaidi ya lisaa pale.
Sali moja.
Zaidi. Lakini kitu kingine ambacho binafsi kimenifurahisha ni speech ya rais. Kila mtu ukimwalika atatoa speech, ataongea na huenda hata rais huyo huyo unaweza ukamwalika, lakini asikupe speech kama aliyokupa kwa Harmonize.
Asikupe speech yake. Sahihi, maana hiyo ni heshima kubwa sana amempa.
Kubwa. Kwanza imeonyesha wazi anamfuatilia Harmonize kwa undani zaidi.
Sahihi.
Nikisema kwa undani zaidi namaanisha zile stori zote za Harmonize za mahusiano yake amezizungumza rais. Umeelewa?
Nakuelewa vyema.
Lakini kama umemsikiliza rais amesema kwamba Harmonize sasa hivi ameonyesha ukomavu, ameonyesha ukubwa, Ameonyesha kukua kiakili.
Sawa sawa.
Ni kwa nini rais anasema sasa hivi Harmonize ameonyesha ukomavu na ameonyesha kukua kiakili?
Sahihi.
Nitakupa reasons. Hapo awali Harmonize alikuwa na drama nyingi sana.
Sana, skendo nyingi, maneno mengi.
Pia alikuwa sio mtulivu, yani alikuwa amejiweka kama muhuni fulani hivi.
Sahihi kabisa.
Lakini baada ya kutimiza miaka 30 alitoa kauli yake mwenyewe kwamba sasa nimekuwa, mimi ni baba, lakini nataka niwe na mke sasa, mtoto ninaye.
Sahihi.
Lakini yote kwa yote, Harmonize alisema wale watu wote ambao yeye yuko nao katika ugomvi, hayuko nao sawa, atahakikisha anakaa nao sawa ili kuweka mambo sawa.
Sawa.
Anataka kutimiza miaka 30 akiwa hana ugomvi na mtu yoyote, wala akiwa hana tofauti na mtu yoyote.
Sahihi kabisa. Ndio, ndio.
Hii tayari imetuonyesha ni ukomavu. Na kuthibitisha hilo, alienda kwenye iftari ya rais yeye pamoja na Diamond na wenzie.
Ya Idi aliitwa na rais. Na Diamond wote walikutana huko.
Alithubutu kunyanyuka alipokuwa amekaa, akamfuata Diamond Platnumz.
Ndio.
Amethubutu kumwalika Diamond, amemwalika Zuchu, amemwalika Mbosso. Ulikuwa hutegemei kitu hicho kwa Harmonize.
Kabisa kabisa.
Wote tunamfahamu Harmonize. Usingetegemea kupata kuona kitu cha namna hiyo.
Kitu kama kile mpaka kina Rayvanny wote.
So ameonyesha ukomavu hali ya juu, ameonyesha kukua. Umeona event imeendeshwa kikubwa, haijaendeshwa kiuni. Hapo awali event zake zilikuwa zinaenda vizuri, lakini kiuni uni, yani kisela.
Kiuni tu.
Kwa hiyo kuna kukua fulani hivi, na hizi dalili ndo zinatuonyesha kwamba kwa sasa, na sio dalili, mimi nasema wazi tu, kwa sasa ndio msanii mkubwa tuliye naye katika nchi yetu,
Safi kabisa.
na ndio msanii mkubwa tuliye naye Afrika Mashariki. Nitakupa na vigezo.
Nipe vigezo.
Huyu anayebisha abishe, lakini siku hizi mimi Mr. Pimbi mambo ya kubisha nilishaacha.
Ushaachanaga.
Mimi naleta information, naleta details, naleta fact, naleta busara, utabaki wewe unabishana na details.
Wewe bishana nazo.
Yaani bishana na uhalisia.
Sahihi kabisa.
Ukiangalia kwa hii miaka miwili, wimbo wa Single Again ndio wimbo ambao umeongoza kwa kuwa na streaming nyingi.
Sahihi kabisa.
Umeelewa? Mpaka sasa tunavyozungumza.
Mpaka sasa hivi Single Again.
Single Again. Harmonize ndio msanii ambaye kwa hii miaka miwili amefanya show nyingi sana za kimataifa
Na collaboration nyingi za kimataifa.
na collab nyingi za kimataifa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Alienda Austria na Austria alifanya mikoa mitano. Akaenda Sweden, akaenda Denmark. Almost amefanya show kama 7 za kimataifa ndani ya miaka miwili, 7 mpaka 10 za kimataifa, ambao huu mwaka bado hata hatuja, ndo tunaenda kuugawa sasa.
Huwa ndo tunaenda kuugawa kesho kutwa.
7 mpaka 10. Diamond mpaka sasa tunavyozungumza hana show ya kimataifa hata moja,
Ndani ya miaka miwili.
zaidi ya hiyo ya Canada, ambayo ya Canada ilipigwa za uso. Kuna mtu ataniambia Diamond alifanya show Uganda na Rwanda, hizo ni East Africa. Hawa ni wenzetu tu.
Tunazungumzia huko duniani kwa wazungu
Tunazungumzia duniani. When you're talking about international, huwezi ukazungumza mtu amefanya show Uganda ukasema international show. Sote tuko humu humu.
Sisi Tanzania ndio tunakimbiza kimziki.
Umeelewa?
kabisa.
Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinatuonyesha kabisa wazi kabisa Harmonize ndio msanii mkubwa.
Maanake hapo nataka kutuambia kwamba kwa kuwa mwaka huu tumeshindwa kupeleka msanii hata mmoja kwenye tuzo za kimataifa. Maanake nataka kuniambia kupitia hii albamu ya Harmonize tutegemee mwakani kwenye tutaweza kumuona kwenye tuzo za kimataifa.
Kwa nini tusimuone? Na huu mwaka haujaisha.
Bado hajaisha.
Tuzo bado ni nyingi sana.
Sana.
Na mwaka jana tu Harmonize amemgaragaza Diamond katika kategori moja, East African Entertainment Awards. Tumeenda kumpokea Harmonize pale airport.
Airport nilikuona.
Kwenye zile tuzo Diamond alikuwepo. Ameambulia tuzo gani? Hakuambulia.
Hajapata hata moja.
So hizi ni dalili zote zinatuonyesha kwamba wakati wa Diamond umeisha. Tuna appreciate kwa kile alichokifanya,